Mheshimiwa Naibu Meya. Hiyo ni tuzo ya mshindi wa kwanza habari za afya.
Wanahabari oye! Hongereni sana. Habari za afya, mshindi wa kwanza. Mshindi wetu ni Samuel Mpogole Musa. Highlands FM.
Asante sana. Sasa huyu mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 1 pamoja na cheti. Baadaye hapo akishapewa zawadi basi atakwenda pale kusema neno. Anakabidhiwa pamoja na tuzo.
Nashindwa nianzaje kusema. Okay, habari za saizi mabibi na mabwana. Meza kuu, napenda kusema itifaki imezingatiwa. Jina langu kama mlivyolisikia naitwa Samuel Mpogole Musa. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu. Najua sio kwa uwezo wangu wala kwa akili yangu, ila ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kufanikisha niweze kuchukua tuzo hii. Lakini pia shukrani zangu za dhati ziwaendee wafanyakazi wenzangu wa Highlands FM Radio. Naamini haikuwa rahisi kuweza kupata tuzo hii, lakini ni kutokana na ushirikiano ambao tumekuwa nao wa dhati. Na hii si tuzo yangu, bali ni tuzo ya Highlands FM Radio. Lakini pia niweze kumshukuru Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa kutuletea tuzo hizi hapa kwetu mkoani Mbeya, kwa sababu naamini ametumia akili, kuna watu ambao walikuwa nyuma yake na amewasikiliza na hatimaye tumeweza kuchukua tuzo hii. Nasema asante, lakini pia Mungu akubariki. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru waziri mwenye dhamana Nape Nnauye. Tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa ni mlezi mzuri kwetu waandishi wa habari. Naamini nisingechukua tuzo hii kama usingekuwa umefanya jambo na hatimaye tumeweza kufikia huku. Lakini pia shukrani zangu za dhati kabisa kwa viongozi wetu wa mkoa wa Mbeya. Nakushukuru sana mkuu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera. Najua umehusika sana kwenye tuzo hii, lakini bila kusahau ushirikiano ambao tumekuwa nao na Dr. Rashid Chuachua katika kuhakikisha tunapinga mambo mbalimbali katika mkoa huu wa Mbeya. Sijui naweza nikaishia hapo, niseme tu asante. Asante sana.